YouTube itaacha kufuta video zenye madai ya uongo ya udanganyifu katika uchaguzi wa urais wa mwaka 2020. Mtandao wa kijamii ulitangaza Ijumaa. Hatua hiyo inayokuja kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024 ni mabadiliko ya sera yake iliyowekwa baada ya kura ya mwaka 2020. Kampuni hiyo ilisema imefuta maelezo ya video zinazohoji uadilifu wa uchaguzi zilizopita, lakini sasa ilikuwa wakati wa kuthamini upya. Sera hiyo ilianza kutumika kuanzia tarehe 2 Juni. YouTube na majukwaa mengine ya mitandao ya kijamii yamekabiliwa na shinikizo kubwa tangu uchaguzi wa mwaka 2016 ili kulinda dhidi ya taarifa potofu za kisiasa. Jukwaa hilo linalomilikiwa na Google linasema sera mpya iliwekwa kwa sababu ya mabadiliko ya mazingira ya leo. YouTube aidha ilisema itaendelea kurekebisha sera zake kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024, lakini haikutoa maelezo kuhusu kilichosababisha mabadiliko ya sera. Kampuni hiyo iliongeza kuwa itaendelea kutekeleza sera zingine za upotoshaji wa uchaguzi. Kwa mfano, video zinazojumuisha maagizo ya kupotosha kuhusu wapi au jinsi ya kupiga kura. Na hii ni Nia Media. Kwa habari za kitaifa na kimataifa ni Nia Media, burudani na biashara ni Nia Media. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike.